Wakati wa watu kunyamaza, na filhali nyote mwajua na kila anayefuatilizia akhbar kwamba Netanyahu sasa hivi ameamua, ashakata shauri, ataipiga Rafah ambao ina watu 1.2 million, ndiyo sehemu pekee duniani yenye watu wengi kwenye eneo dogo. Urefu wake ni kilomita 55, na wameamua kusema tutamaliza, na bado tumenyamaza. Ingekuwa yamezungumza maneno ya kuwavunda moyo na watu wa kawaida, lakini kuna mpaka mashehe na ndevu zao na sijida zao na vilemba vao na makanzu yao wamewalaani Hamas na wamewaunga Waisraeli na wamezungumza maneno machafu ya kuwatia machungu kwa sababu zisizokuwa na msingi. Mara sababu wao wamechukua misaada kwa Shia, waishi na jirani na nyumba yako yachomeka, jirani mshia akikuletea.